Kauli mbiu yetu kama benki ya NMB ni kushamirisha mazingira rafiki ya biashara na uwekezaji, malipo kwa urahisi, unafuu na salama. Nafikiri inaonekana vizuri.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kama nilivyotambulishwa, naitwa Donatus Richard, ni meneja wa NMB kanda ya Dar es Salaam. Tuko hapa leo, sababu kubwa iliyotuleta hapa ni kwamba kama benki ya NMB, ametangulia kusema meneja hapa, mwaka jana kulikuwa na feedback mbalimbali ambazo tulipata kwa wateja wetu, ambazo mwaka huu tukasema kama benki ni vizuri tukajibu zile feedback ambazo tulipewa na wateja wetu. Kwa hiyo niko hapa leo na wenzangu nikiwaeleza kwamba tunafungua rasmi tawi letu la Sabasaba ambalo liko kwenye mtaa wa Mabalozi. Hili eneo ambalo tupo ni mtaa wa Mabalozi, na tawi hili ni mahususi kwa ajili ya kuhudumia wateja wetu wote, wafanyabiashara ambao wana mabanda yao hapa. Tumeambiwa kutakuwa na mabanda zaidi ya 3,000, lakini pia inatarajiwa kutakuwa na wahudhuriaji watakao kuja kupata huduma kwenye mabanda haya ya biashara hapa zaidi ya 600,000. Kwa sisi kama benki ya NMB tumeamua pamoja na mambo mengine kuwa na tawi hapa ndani Sabasaba, tawi ambalo linafanana kabisa na matawi yetu mengine yaliyoko sehemu zingine. Kwa hiyo ukiwa hapa kwenye tawi la Sabasaba ni sawa kabisa ukiwa kwenye tawi letu lingine la Magomeni, Mlimani City na maeneo mengine. Na tawi hili litafunguliwa kama matawi mengine yanavyofunguliwa asubuhi saa 2:30 mpaka jioni tunapofunga saa 10:30. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa muhimu sana ambayo ningependa muifahamu mapema, na ndio kilichotuleta hapa, mfahamu kwamba tunafungua hili tawi na litakuwa rasmi. Na tumefanya hivi kwa sababu ulikuwa ni wito wa wateja wetu mwaka jana kwamba ni vizuri tukawa na tawi ambalo linahudumia kama tunavyohudumia kwenye matawi mengine. Tumejipanga kushiriki maonyesho haya kwa nyanja mbalimbali. Nitataja vitu vichache. Hapa ndani kwenye tawi letu tuna wafanyakazi zaidi ya 35 ambao kazi yao kubwa itakuwa ni kutoa huduma za kifedha kama tunavyotoa kwenye matawi yetu mengine. Lakini pia wafanyakazi walioko hapa tumejaribu kuweka dirisha ambalo litasaidia wafanyabiashara na Watanzania kwa ujumla kurahisisha kufanya malipo kwa kutumia control number. Kuna malipo ya kulipa kwa ajili ya NIDA, kulipia vyeti, ardhi, lakini pia kulipia malipo kwa ajili ya mabanda ambayo yanawekwa hapa kwenye biashara. Kwa hiyo sisi kama benki kwenye tawi letu hili la Sabasaba, hiyo pia ni sehemu ya huduma ambayo mteja akija ataipata moja kwa moja. Jambo lingine ambalo ni la muhimu sana ningependa mlifahamu ni kwamba kuna mawakala. Feedback ya mwaka jana pia ilikuwa kwamba hakuna mawakala wengi kwenye maeneo haya, kwa sababu ile eneo ni kubwa la Sabasaba. Tumejaribu kuweka mawakala wa kutosha ambao mteja akitaka huduma mbali ya hili tawi anaweza kwenda akapata huduma kwa wakala wetu yeyote aliyoko kwenye maeneo haya ya Sabasaba. Kwa hiyo hayo ni mambo muhimu ambayo ningependa ndugu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla wafahamu ya kwamba sisi kama benki ya NMB tumekuwa tukiwasikiliza wateja wetu na kufanya yale ambao wanatuambia. Kwa hiyo tumeleta tawi hapa ambalo watapata huduma moja kwa moja. Tumeweka mawakala karibu kila kona, NMB wakala, mkienda mteja atapata huduma. Tumeweka dirisha ambalo ukiwa na control number kwa ajili ya kulipa kwenye NIDA na maeneo mengine kama nilivyosema, mteja atahudumiwa. Pamoja na haya yote, sisi kama benki tumeshirikiana na serikali kupitia Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara ili kuendesha darasa maalum la masuala ya fedha na uwekezaji, na hilo tutalifanya hapa kwa ajili ya vikundi vyote vya wajasiriamali ambavyo vinahudhuria kwenye haya maonyesho. Kwa hiyo tutaendesha darasa linalohusiana na masuala ya uwekezaji, masuala ya kifedha, ili mtu anapotaka kufanya uwekezaji wa kifedha, anapotaka kufanya biashara, anapotaka kukopa kwenye taasisi za fedha, Anatakiwa azingatie vitu gani? Kwa sisi kama wataalamu wa kibenki ambao jukumu letu pamoja na mambo mengine ni kutoa ushauri pia wa masuala ya kifedha. Kwa hiyo tutashirikiana na Wizara hii ya Uwekezaji na Viwanda kwa ajili ya kuwaelimisha hawa wajasiriamali ambao tutakuwa nao hapa. Kwa hiyo lengo letu ni kutoa ufahamu wa masuala ya kifedha ili kuwapa watu nafasi ya kufanya maamuzi sahihi ya uwekezaji. Jambo lingine muhimu, benki imekuwa ikihamasisha wananchi kutumia masuluhisho mbalimbali. Siku za karibuni nimeona sisi kama benki ya NMB tumekuwa tukitoa huduma mbalimbali kwa maana ya masuluhisho ambayo wateja wetu yatawarahisishia kwenye kupata huduma. Kwa hiyo ningependa pia kusisitiza wafanyabiashara, wananchi na watu wote watakaopita hapa kwenye maonyesho haya Sabasaba kushiriki kupata huduma hizi tunaita Mshiko Fasta, ambapo unapata mkopo wako wa haraka kabisa kwa kutumia simu yako ya mkononi, lakini pia lipa mkononi, lakini pia na NMB Pesa Wakala. Kwa hivyo nisisitize Watanzania popote walipo wanaoingia kwenye maonyesho haya ya Sabasaba, ni vizuri sasa wakatumia huduma zetu hizi ambazo tumezizindua siku za karibuni, ambazo ni unaweza kupata mkopo kwa kutumia simu yako ya mkononi, utapata huduma kwa kutumia simu yako ya mkononi na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa wito wetu ni kuwaomba Watanzania wafungue account kwenye benki yetu ya NMB wakifika kwenye tawi hili, na tutawahudumia kwa haraka sana. Na unapofunguliwa account unapata kadi yako papo hapo, upate tena usumbufu wa kusema sijui nimeenda huku na subiri subiri siku ngapi. Hapana, tunakufungulia account na unapewa kadi yako papo hapo. Kwa hiyo niseme tena, karibuni sana kwenye tawi letu hili la Sabasaba. Karibuni kwa mawakala wetu ambao wameenea sehemu zote kwenye maonyesho haya, lakini pia niwakaribishe wote ambao wangependa kupata ushauri wa masuala ya kifedha, masuala ya mikopo na masuala mengine yote yanayohusiana na huduma za kibenki. Ni kweli tumeambiwa kutakuwa na wafanyabiashara zaidi ya 3,000 ambao watashiriki haya maonyesho, lakini pia kutakuwa na makampuni mengine kutoka nje ambao pia watashiriki kwenye haya maonyesho. Jambo kubwa ambalo ningependa wafanyabiashara walioko wa ndani lakini pia na wale wa nje wafahamu kwamba benki hii ni benki ambayo inahudumia segment zote, zinahudumia wafanyabiashara wa nje na wafanyabiashara wa ndani. Unaweza kuwa unahitaji huduma za kifedha, tunasema foreign currency, unataka pesa za kigeni, umekuja hapa na dola, umekuja na sterling pound, umekuja na hela ambayo sio Tanzanian shillings. Kwenye eneo letu hili, kwenye tawi letu hili la Sabasaba ambalo liko hapa ndani, ukija unapata huduma hiyo ya kubadilishiwa pesa na tunafanya kwa haraka na kwa rate ambayo nafikiri ni affordable na wataifurahia. Kwa hiyo mimi niwakaribishe wafanyabiashara kutoka nje ya nchi, wafanyabiashara wetu walioko humu ndani, kama nataka huduma moja nimeisema hiyo ya kubadilishiwa currency kwa maana ya pesa ya kigeni ili ibadilishe iende kwenye pesa yetu ya Kitanzania, au na pesa Tanzania iende kwenye pesa ya kigeni, tunatoa hiyo huduma na tunatoa kwa haraka na kwa rate ambayo ni nzuri sana. Lakini pia ukitoka nje ya nchi ni mfanyabiashara, hapa ni sisi ni pamoja na majukumu mengine tunatoa ushauri wa masuala ya kifedha. Kwa hawa wafanyabiashara pia kwao ni fursa kwanza kuifahamu benki yetu hii ya NMB, kwa sababu ni benki ambayo imekuwa na inaendelea kukua na ni benki kiongozi kwenye nchi yetu ya Tanzania. Na tuna mabenki mengi lakini NMB ni benki kiongozi. Kwa hiyo watapokuja watajifunza vitu vingi. Tutawapa pia elimu inayohusiana na masuala ya kifedha. Tutaelekeza sisi kama Watanzania tunafanyeje kwenye huduma za kifedha, hasa kwenye benki ambayo inaongoza benki zingine. Kwa hiyo niwakaribishe sana, bila kujali ni makampuni ya kutoka nje au ni makampuni yetu ya ndani. Tunawakaribisha watu wote kwa ajili ya kupata huduma.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.